Alama tatu, lakini hongera kwa kiwango kizuri. Binafsi nini hasa ulikiona kipindi cha kwanza na mabadiliko ya kipindi cha pili kwa upande wa timu yako?
Kwanza nipongeze vijana kwa strategy plan ilivyokuwa. I think tume lose concentration kwenye minutes chache sana kwenda half time, kupelekea wenzetu wakaitumia ile nafasi. Second half tuliona tu change nao tupate watu ambao wanaweza kubaki na mpira juu ili tuweze kupata hiyo nafasi na sisi ya kumiliki mpira. So tulifanikiwa kwenye kiasi fulani na kuna moment ambazo kama tungekuwa bora zaidi nafikiri second half tungeweza kuequalize. I think ni moments za football imetokea. Niwapongeze vijana japokuwa tume lose, haikuwa malengo. Just way tungeweza kupata walau hata point moja kama tumekosa point tatu. So tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele kwa sasa, tunasahau mchezo ambao umekwisha nao.
Lakini benchi la ufundi limeonekana kutoridhishwa sana na maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa leo. Kwa upande wako ulionekana ukiwatuliza zaidi, lakini binafsi mwamuzi ameonekana kupendelea zaidi timu moja kwa namna ambavyo benchi lilikuwa lina react kila dakika, ambapo JKT akicheza foul ama Simba akichezewa foul.
I think mi si huwa sio muumini sana wa kuongelea kazi ya mtu mwingine kwa sababu sijui kuna vitu vingine viko vinaonekana, kuna vitu vingine sijui ni interest ya mtu au nini, lakini for me niseme nilikuwa nawatuliza kwa sababu tunahitaji tujiconcentrate kwenye kazi yetu sana. Ile kazi nyingine inakuwa inatupotezea energy, kwa hiyo imetokea hiyo emotions, sometimes ni kujicontrol ili kuweza kumaintain hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana. I think kama maamuzi ya kutuamulia vizuri, sijui yeye alikuwa anafikiria nini, lakini kikubwa kama mimi kiongozi wa staff inabidi nitulize staff ili tuweze concentrate na kazi.
Coach, ulikuwa na kiwango bora sana katika kiwanja cha nyumbani, especially dhidi ya majiant wengi. Simba inakuwa timu ya kwanza ukiachilia mbali Yanga pamoja na Azam kupata alama zote tatu. Leo strength yako ni tofauti na michezo mingine.
I think unapokuwa unakuwa bora, kumbuka na wale wengine na wenyewe pia wana read kuona ubora wako uko vipi, sio? Hawawezi kuja tu kwamba let's say labda tulivyocheza na Yanga na wenyewe wangekuja wakacheza hivyo hivyo. Wanaangalia wapi ambapo kunakuwa kuna strengthening waweze kuzitumia, lakini for me niseme nimemaliza mechi ya nafikiri kama ya nyumbani ya pili kufungwa. Nilifungwa na Singida na Simba. Sijaruhusu nyumbani, sijafungwa mechi nyingi. So I think bado kama mwalimu na nafasi ya kulearn na kuona sasa ni jinsi gani ambavyo nahitaji kuwatengeneza wachezaji ambao bora wanaweza kucompete kwenye mechi aina yoyote.